Na tunaarifiwa kwamba huku idadi ya wanaougua maradhi ya COVID-19 ikifikia watu 15 humu nchini, mwanamke mmoja katika kaunti ya Bomet ametengwa kwenye hospitali kuu ya Longisa huku sampuli zikichukuliwa zifanyiwe uchunguzi kubaini iwapo ameambukizwa au la. Kupata kujua mengi kuhusiana na yanayojiri huko, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Martin Kosgei. Kosgei, iwapo unanipata, pengine utueleze mwanamke huyu ni wa umri gani na alipatikana kuwa na dalili hizo pengine ama hali hiyo kuanzia lini, na hatua hizo zimechukuliwa baada ya kuafikiwa nini?
Naam, asante sana. Kwa sasa tuko nje ya hospitali ya Longisa hapa katika kaunti ya Bomet ambapo mwanamke huyu alifahamika wa miaka 27 hivi aliweza kufika hospitalini akidai kwamba alikuwa na homa pamoja na joto ambayo ilikuwa kwa kiasi kubwa, na hivyo basi aliweza kupimwa na mara moja tu maafisa wale wa afya wakachukua hatua na kuweza kumleta katika hospitali kuu ya Longisa, na kwa sasa mwanamke huyo tayari ametengwa katika jumba kile kule ambapo sampuli zake iliweza kuchukuliwa kwani alikuwa na zile dalili kama ya ugonjwa wa korona, ambapo lakini afisa mkubwa wa afya katika kaunti ya Bomet Joseph Sitonik alisema kwamba mwanamke huyo mwendo wa asubuhi alikuwa ameanza kuonyesha dalili zile ambazo si ya korona tena, kwani joto yake ilianza kurudi chini, huenda alikuwa tu na homa, na hivyo basi kwa sasa wanaongoja wale maafisa wa afya ili kuweza kufika na kutathmini hali, kujua hali yake ikwaje kwa sasa, kujua kama huenda wakamwachilia kurudi nyumbani au ataendelea kutengwa katika hospitali hii huku sampuli zikiendelea kungojewa. Ukitazama pia katika maeneo ya Longisa, wale wagonjwa ambao wanafika katika hospitali hii hapa ni wagonjwa pekee wanaruhusiwa kuingia, kwani wale watu au familia ambao wanatembea na mgonjwa hawaruhusiwi kuingia kwa mlango ya hospitali. Na hivyo basi cha kushangaza mno katika maeneo haya ni kwamba wahudumu wengi wa bodaboda hapa tangu tufike ni kwamba wagonjwa wanatoka tu katika hospitali wakibebwa, hakuna zile vifaa za kuosha mikono katika maeneo haya. Ni jambo ambalo naona serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu inafaa kuingilia kati na kuweza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa bodaboda katika maeneo haya ili kuweza kuzuia janga nzima la ugonjwa wa korona. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia kwa kina na kuweza kuwajuza watazamaji wetu hasa ni yapi yanajiri kutoka maeneo ya kaunti ya Bomet. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.
Martin, kabla uondoke, nina swali moja, maanake tukiangalia katika picha ambazo zinaonekana hapo tunaona watu wanakaribiana tu, pengine ile agizo la watu kutokaribiana linachukuliwa vipi katika eneo hilo kwa sasa, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na hofu ya kisa hicho kimoja ambacho imeripotiwa?
Na Mwanahamisi, watu katika sehemu hii ni kama bado hawajafahamishwa ipasavyo, kwani hata naona wengine wakiingia katika hospitali na kuambiwa waweze kuosha mkono, wengi wanacheka wakishangaa kwamba ni taarifa ambayo wamekuwa wakisikia kwa maredio na kwa maruninga. Ni jambo ambayo bado haijatiliwa maanani hasa katika maeneo haya. Ukitazama pia bado kuna msongamano ya watu, watu bado wanaendelea kujazana bila kujali hali yao iko vipi, na ni tangu asubuhi tukiwa hapa ni kawaida, kwa sababu hapa ni hospitali kubwa na wengi hasa wanakuja kutafuta usaidizi katika maeneo haya. Na kwa sasa ningependa hata kuwafahamisha, hamfai kukaribiana, tafadhali mpeane nafasi ili muweze kuzuia ugonjwa huo. Ni mafunzo ndogo ndogo tu hapa ambao Wakenya wanafaa kuambiwa, na wale maafisa wa kaunti pia wanafaa kuja katika hospitali kubwa kama hii ili kuweza kuwajuza wakazi hapa jinsi ya kufanya ili kuweza kuzuia ugonjwa huo.
Na Martin Kosgei kwa hayo.